Naitwa Masunga John. Hebu msikilize Mheshimiwa Mbowe akiongelea suala la bandari, Uzanzibari na Utanganyika. Na baada ya hapo, tafadhali jiunge na chaneli yangu. Tafadhali msikilize.
Yaani tuweke mchezo wa shaya miwili kwamba eti tutawaomba Dubai, huko ndio kupoteza sovereignty yetu, kwamba mamlaka zetu za nchi tunazisurrender kwa Dubai. Tunataka kutengeneza bandari ya Mwanza, hatuwezi bila kibali kutoka Dubai. This is nonsense. Kumbe ni jamani, kama saa 8 ndugu yangu na msosi mlipata kidogo. John, hamkupigwa wapunga kidogo mchana huu angalau mkalegeza legeza masaa 8 mengi bosi. Hoja yangu ya Utanganyika versus Uzanzibari ni hivi, kauli niliyoitoa kwanza sijutii, sijutii kabisa kauli niliyoitoa. Hiyo la kwanza. Kwa nini sijutii? Mimi sikusema lolote la kiubaguzi, ila sisi kama sawa, kazi yetu tunawasikiliza watu wanasema nini kabla tujasema sisi. Watu walishaonyesha hofu hiyo. Huo ukweli hutaufunika kwa propaganda kwamba na mimi nilionya kabla mkataba hujaridhiwa na bunge, nikamwambia rais, ondoa mkataba, utakuletea kashfa. Niliwaambia mkataba huu ukipitishwa na bunge utavuruga muungano. Jamani, sikusema? Sasa mimi watu nimetoa free service, free consultancy kwamba jamani, kwa namna lilivyokaa litaleta mahusiano mabaya kati ya Tanganyika na Zanzibar, na ukweli ndio ambao unajidhihirisha leo. Uongo kweli? Waangalie wamejukwaa wapi, sio wameangukia wapi. Sina cha kujuta na wala sina uadui wowote na ndugu zetu wa Zanzibar. Na mimi nilisema, na sisi kama chama tunasema tunahitaji muungano, lakini muungano unaotengenezwa kwa maridhiano ya pande zote mbili, wao na serikali yao ya Zanzibar, sisi tuna serikali yetu ya Tanganyika, na tuwe na serikali ya pamoja ya muungano kwa yale mambo ya muungano, tuondoe na ugomvi huu. Kama Watanganyika wa kuzoea kusema, mimi ndio nitasema, sisi Chadema tutasema ndio sera yetu, ndio hoja ambayo Watanzania walimwambia Jaji Warioba wakati anakusanya maoni ya katiba. Watanganyika waliokuwa wengi na hata Wazanzibari walisema wanataka mamlaka kamili kwa nchi yao, na sisi tupate mamlaka kamili ya nchi yetu, kila mtu atunze mali zake, yale ya muungano tuwe tunashirikiana kwa amani, kwa furaha, bila kulumbana. Huu unafiki tunaofanya jamani, ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania, ndio unaotuweka kwenye migogoro mikubwa. Nenda Russia na Ukraine, hakuna vita imepigwa karibuni kuliko Russia na Ukraine. Hivi ni wangapi miongoni mwenu mnajua kwamba mazungumzo yanaendelea kati ya Russia na Ukraine ama kumaliza vita? Unapiga vita huko tu mnazungumza, maana mazungumzo ni lazima. Mazungumzo yetu na CCM hayatakaa yazime koleo ukali wa Chadema katika kutetea maslahi ya taifa letu. Hata kama kuna yeyote aliyekuwa anapiga propaganda, oh, Chadema sijui siku hizi mko kwenye ndoa, nasema hata ndoa, nani anakuambia tuna ndoa na CCM? Hatuna ndoa na CCM. CCM hao ni mahasimu wetu, tunawaangalia wakati wote kama mahasimu wetu, hawatuamini na sisi hatuamini, lakini ni ushirika ambao ni lazima ufanyike ili tutafute hatima nzuri ya nchi. Christopher James wa Radio One. Hata mwenyekiti, mnasemaje mikataba kwenye mataifa mengine? Mimi nafikiri tuna matatizo yetu ya ndani ya kututosha. Sio kazi yetu kujaribu kuwasaidia wale kwa mikataba ya nchi nyingine, na ninawahakikishia, nimeona baadhi ya mikataba ya nchi nyingine, na kuna nchi nyingine ambayo Dubai Dubai Port wameondoka kama Djibouti na nchi nyingine kadhaa. Tatizo sio mkataba na Djibouti na nani na Dubai. Hizo ni aina ya mkataba. Sisi mkataba tumeletewa, hatukubadilisha hata koma, tukaubeba jumla jumla hivyo hivyo. Kwa hiyo tuongea kwetu, mambo ya nchi nyingine watajazana huko wenyewe.
Asante kwa kuangalia video. Tafadhali jiunge na chaneli yangu kwa video mbalimbali. Naitwa Masunga John. Siku njema.